All right? Just fill this seat. Jaza hivyo viti, jaza tu viti hivyo. Nisamehe, mimi ni mwalimu, kwa hiyo ni mchungaji lakini ni mwalimu. Jaza hivyo viti, unaona vimejaa mbele, havina watu. Jaza tu, vijaze tu, vijaze hivi. Vijaze hivi viti. Kuna mibaraka yake. Bado mnaviogopa. Okay. Bado mnaviogopa. Haya, habarini za masiku. Mko salama? Kumbe ningekuwa ninajua ningekuwa nakuja kila siku. Bwana Samuel, mbona uko unaniambia? Yaani nyinyi mko wachache lakini mambo yenu ni makubwa. Niliyaona siku ya graduation. You are very few but you are doing great things, eh? Eh? Yeah, you are doing great things. Na nimefurahi kabisa leo kuwa na nyinyi. Hivi wote nyinyi ni wa maji? Are you TUCASA or water? Water Institute? All of you? Eh? Kweli? Mko wangapi? Hata mwenyekiti ajue. How many are you? Ningekuwa Magufuli ningekufuta kazi. Haya, basi tuombe alafu niwabariki kwa neno. Bwana, nakushukuru sana katika jioni ya leo umetupa nafasi na vijana hawa TUCASA maji. Tukushukuru wewe, lakini pia tukuombe wewe zaidi kwa ajili ya maisha yetu ya kiroho na ya kimasomo na mitihani. Ninaomba Bwana ubariki neno hili fupi ambalo naenda kulitoa kwao jioni ya leo, nami unitumie tu kama chombo katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina. Fungua kitabu cha Yohana sura ya 14. Hebu naomba upige picha miaka 2000 iliyopita. Miaka 2000 ile iliyopita. Yesu akiwa na wanafunzi wake. Na ni kama alikuwa anawaaga, anawaambia msifadhaike mioyoni mwenu. Yohana 14. Somo la leo linasema usiogope, uwe na amani ya Kristo. Bwana asifiwe. Usiogope, uwe na amani ya nani? Ya Kristo. Yesu anawaambia wanafunzi wake msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Upigie tu ile msifadhaike. Alafu soma tena Yohana hiyo hiyo 14 na mstari wa 27. Amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Pigia tena hiyo mioyoni mwenu, na ile ya kwanza kule mioyoni mwenu, msifadhaike. Eh? Msifadhaike mioyoni mwenu. Nairudia tena ili fungu linasema amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Bwana asifiwe.
Amina.
Unajua Wakristo wengi wanasoma haya mafungu wanashindwa kuyatafsiri vizuri. Wanafunzi wa Yesu wale seme 11, maana yule mwingine tuseme tu wote tu 12, walikuwa na hofu, walikuwa na mashaka, mioyo yao ilikuwa inasumbuka. They were too anxious.
Afraid kwamba sasa Yesu unaondoka. Ehe. What next? Lakini Yesu anawapatia maneno ya matumaini. Anawaambia msifadhaike mioyoni mwenu. Msifadhaike mioyoni mwenu, ndani ya mioyo yenu kuna hofu, kuna mashaka, kuna wasiwasi, hakuna utulivu, kuna maswali maswali yanajiuliza. Sasa Yesu, tulikuwa tunatembea na wewe, tulikuwa tunafanya hivi, tulikuwa tunazungumza, tulikuwa tunakuona, so now you are, unatuacha, itakuwaje? Sasa hiyo fungu la 27 ndio nataka mshike hapa. Ninawapatia amani. Somo nimesema usiogope, uwe na amani ya nani? Ya Kristo. Sasa acha ile habari ya wanafunzi wa Yesu. Tunataka tuje kwetu sisi. Wanafunzi wa maji. Naitwa Water Institute. Maprofesa wa maji. Kumbe maji yote tunakunywa yale, nyinyi ndio mnatutengenezea. Si ndio? Ni kweli nashangaa watu wanaitwa mainjinia wa maji. Yesu sasa yuko saa hizi hapa, sio mimi. Yesu anazungumza na wanafunzi wa chuo taasisi ya maji. Institute si taasisi. Anawaambia msifadhaike mioyoni mwenu. Mwanzo mlikuwa mnafadhaika mlipokuwa mnakuja hapa chuo, wengine mlikuwa mna wasiwasi. Sasa corona itatumaliza. Sasa school fees itatoka wapi? Sasa yaani mioyo yenu wengine mlikuwa mmechanganyikiwa. Sasa hatuja register. Leo niliona tangazo lenu, ambao hawajasajiliwa watakosa kufanya mitihani. Ni kweli? Mimi nawaambia mtaenda kufanya mtihani. Bwana asifiwe. Oh, sasa boyfriend wangu ameniacha. Girlfriend wangu ameniacha. Sasa na semester imeisha, nitakuwa mwenyewe. Sasa na Janet anaondoka. Anajiuliza sasa itakuwaje? Kichwa kimechanganyikiwa. Kama si mna CPU, si kuna nini huko ndani huko kunaanza kuwaka moto. Unajiuliza pengine hujajiandaa na mtihani. Nyota zinaanza What next? GPA yako iko ya chini. Yaani iko ya chini kabisa. Unasema sasa nimekaa miaka yote minne mitatu na GPA ya 2. Wa ndio saizi umeweka msongo asubuhi na jioni, unakandamiza ili angalau upate A 2 3 ili Hello. Mbona wengine kama mmekasirika? Basi sitawataja majina yenu. Kwa hiyo wewe ukiangalia hali sio nzuri wengine. Mimi anasema mimi ni mgonjwa. Asubuhi nimeamka hata chakula sijui nitapata wapi. Yesu anasema usiogope, kuwa na amani. Msifadhaike mioyoni mwenu. Bwana asifiwe. Usifadhaike.
Pamoja na kwamba niko kule mbinguni, lakini hapa duniani nipo. Mimi omnipresent. Mimi niko popote. Wewe unaweza usiwepo kule, wewe mwanadamu, lakini mimi nipo dunia nzima. Usifadhaike moyoni mwako. Usiogope, uwe na amani. Usifadhaike, uwe na amani. Sasa hivi unawaza, unamaliza shule, unawaza sasa. Alafu niliwaambia hii ni introduction to education. That's why every course is introduction to water management, introduction. This is just introduction. Yaani wewe una sasa, what next? Je, nitapata kazi? Je, nitafanya hivi? Don't think about it. Trust in the Lord. Bwana asifiwe. Hata yule ambaye amekuacha wewe usihofu. Trust in the Lord. Hata kama hakupigii simu, wewe trust in the Lord. Bwana asifiwe. Yaani wewe kusiwepo na chochote kitakacho, hebu niangalieni vizuri. Kusiwepo na chochote kitakachochukua nafasi katika ufahamu wako zaidi ya Mungu.
Amina.
Isaya 41 mstari wa 10 inasema usiogope. Bwana asifiwe. Anasema ni sawa na usifadhaike tu mioyoni mwenu. Anasema usiogope mwanatukasa. Mwanatukasa. Usiogope. Mstari wa ngapi ule? Wa 10. Usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki. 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 Usiogope. Bwana asifiwe. Usiogope. Mwambie jirani yako usiogope. Mwingine anaogopa hapa, ukitoka hapo utaachwa au utaachwa. Bwana asifiwe. Na wala usijisumbue kumlindalinda, kama ni wako ni wako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi kwa kweli mimi mmenipendeza leo, mmeimba vizuri sana. Yesu anasema do not be afraid. I am with you. Usiogope, mimi ni pamoja nawe. Ni sawa na ile Mathayo sura ya 28 mstari wa 18 19, akasema nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Sikiza. Wewe kama mwanafunzi utapitia changamoto nyingi, wengine mnazo hapa mnazipitia, za familia, baba na mama na ndugu, za kiuchumi, za school fees mmezipitia, na wengine mtaendelea kuzipitia mtakaobaki hapa, na wengine mtakaoondoka mtazipitia hizo changamoto. Changamoto za mahusiano mnazipitia na mtazipitia, that is normal, hiyo ni kawaida. Changamoto za kila namna. Andika hii. Yesu anasema hivi, nitakupa imani ya kuweza kuzishinda hizo changamoto zote.
Amen.
Sitaziondoa kwako, ila nitakupa imani ya kuzishinda hizo changamoto zote ulizo nazo. Mimi nitakupa imani.
Amen.
Na hiyo imani ni yangu mimi, ni haki yangu mimi. Nitakupea wewe na utazishinda changamoto zote, hazitokuwepo katika maisha yako.
Amina.
Kwa hivyo anaendelea kuwaambia Wanafunzi, msifadhaike, msiogope, msiwe na hofu, msiwe na mashaka, msitishwe tishwe. Vichwa vyenu vitawaliwe na mimi tu. Mawazo yenu yatawaliwe na mimi tu. Bwana asifiwe. Kila kitu chenu kitawaliwe na mimi tu. Hiyo anasema tu msifadhaike. Kuna wakati fulani nilikutana na rafiki yangu mmoja, alikuwa ni mwanafunzi kama nyinyi, mchaguliwa aende chuo hapa Tanzania, school fees hana, nyumbani hali mbaya. Hata siku moja nilitembea kwao, amejawa na hofu, amejawa na mashaka. Nikamwambia njoo tuombe, alafu takwambia kitu. Bwana asifiwe. Nikaomba naye, nikazungumza naye, na tulipotoka pale Bwana alimfungulia njia.
Amen.
Bwana asifiwe. Akapata mahela, akapata school fees. Leo hii ni mwalimu,
Amen.
qualified teacher. Kuna wakati fulani unaweza kujiuliza maswali mengi sana. Hivi Mungu anaweza kunitendea mimi? Mimi binafsi siku hizi sitaki kusoma kusikia Danieli alifanyiwa hivi. Nataka kusikia mimi Emmanuel Rajabu Mungu amenitendea hivi.
Amen.
Hizo ni story zao. I need my story. Kama Mungu akiandika story leo ya chuo cha maji, amwandike, unaitwa nani bwana? John Mbaga. John Mbaga wa chuo taasisi ya maji ya pale Ubungo. Mungu alimtendea hivi hivi. Mbona mseme hivi? Kwa hivyo hivyo ndivyo Mungu anataka. Usisome story, watu wazisome story zako wewe ya makuu ambayo Bwana anataka akutendee. Sasa pointi ya pili, amani. Amani hii wengi wanafikiri ni kuwa na cheo. Kuwa na cheo. Ama nyinyi wanafunzi wengine mnamaliza, kina Mbaga, kina Janet, kina nani, mnamaliza basi mtasema nitakuwa na amani. Ngoja ufike kule nje, hata pocket money ya mzee utopata mwe. Sahau. Atakwambia si ushakuwa na wewe. Tafuta yako. Wengine wanafikiri kuwa na nyumba nzuri na gari nzuri. They may be right, but they are very wrong. Nimewaona watu wana hivi vitu lakini hawana amani. Biblia inasema amani ninayowapatia mimi si kama ya ulimwengu huu. Si kama ulimwengu huu unavyotoa hiyo amani. Si wanasema amani amani, kesho vita, kesho njaa, mara ndoa zimevunjika. Wengine wanatembea na gari ndani ya nyumba, wana nyumba nzuri na magari, lakini kila mtu kwenye kitanda chake na chumba chake. Si mmesikia hayo? Mmesikia hayo? Na siku hizi mnaambiwa, wasichana wanauliza una funguo tatu. Sasa si kama na yeye anazo hizo funguo tatu.
Yeye anauliza tu funguo tatu. Wewe ukiolewa na unatafuta mtu mwenye funguo tatu, unataka tu kwenda kula vya kwake. Siku hizi vya bure sio vizuri. Biblia inapozungumza amani hapa ni tofauti na ile amani ambayo dunia inaitoa. Amani hii hapa ni amani ya kuwa na Kristo. Bwana asifiwe. Na amani hii inakuwa na mambo makuu manne nitakupatia leo kama zawadi. Kwanza soma Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 6 na waraka wa kwanza wa Pita sura ya 5 na mstari wa 7. Inasema msijisumbue kwa neno lolote. Don't be anxious for anything or leave it. Let it go. Don't hold it. Let it go. Remove it in your mind. Zile hofu, yale mashaka, ule woga, zile hofu. Say, just remove it. See, hivi ni kitu gani kwa kompyuta ukitoa ndio imetoka moja kwa moja? Maana wanasema kwa Facebook ukiweka kitu ukidelete hakitoki, bado kipo pale pale. Sasa sijui kitu gani kingine. Nyie wasomi. Haya basi mtatafuta wenyewe. Mimi nifikiri nyie ni wasomi mtanipa majibu haraka haraka. Kwa hiyo sasa Mungu anachosema hapa, don't be anxious, usijisumbue. Saizi mnaenda kwenye mitihani, usijisumbue tena kwa mambo mengine yoyote. Hayo mwachie Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimekuambia usiogope. Kuna amani. Amani hii iko wapi? Kwa Yesu peke yake. Kwa Yesu. Kwa Yesu. Anasema mstari nadhani wa 7 na 8, atawapia imani itahifadhi mioyo yenu. Unaweza ukawa na kila kitu lakini huna amani ya moyo. Si hapo anasema usifadhaike mioyoni mwenu. Kule umeona ile fungu? Have you seen that the first verse we read in John chapter 14 verse 1 and verse 27? Msifadhaike mioyoni mwenu. Yaani una kila kitu, nimewambia hiyo ndio key text yetu, msifadhaike mioyoni mwenu. You see, unaona watu walivyo, eh? Unaweza ukawa na kila kitu lakini ndani ya moyo wako unaishi kwa fadhaa, kwa hofu, kwa mashaka, kwa woga. Yaani hauna utulivu. Unaona tu huyu mwanafunzi anakusikiliza tu hapa, lakini baada ya hapa mafungo yote kashasahau. Yaani ananiangalia tu hapa, lakini ndani huko kuna vitu, kuna vitu. Anawaza relationship, anawaza maji, anawaza chakula, anawaza miogo, anawaza sijui nini. Anawaza Jumatatu mtihani utakuwaje? Yaani anawaza, anasema pastor is just you are wasting my time. Even mwingine anasema tu bora tu sabato iishe, yani bora sabato iishe. Mwingine anasema sabato siishe haraka haraka. Na wengine kesho pengine hamtoenda kwa kanisa, mtalala tu. No, don't sleep. Go to worship God. Hallelujah. Go and worship your creator. Don't be afraid. Usifadhaike mioyoni mwenu. Nataka hiyo key point uishike. Hebu mwambie jirani yako usifadhaike mioyoni mwenu. Do you understand me? Mnanielewa vizuri? Usifadhaike moyoni mwako. Unajua unaweza ukapata A na uwe bado unafadhaika moyoni mwako. Unanielewa vizuri? Naweza ni mwingine amepata C, amefurahi vizuri, ana amani. Lakini wewe una A, hauna amani. You understand? Eh? Mwingine ndio maana unaona kuna watu wana magari na majumba na kila kitu lakini hawana amani. Yaani wamelizungushia lijumba kule lakini yule anaishi Manzese kule. Kanyumba cha kawaida tu. Hana hofu wala mashaka, hata mbwa apige. Anatembea mwaka mzima. Lakini yule akipigwa na mbu tu siku moja tu, akichelewa tu, kesho mtasema mnatumia siku hizi vijana, ingawa sio ya Kisabato. Si mnaifahamu? Rest in peace, sio ya Kisabato, sio ya kanisa.
Kwa hivyo Mungu anataka muwe na amani wanafunzi. Msifadhaike mioyoni mwenu, muwe na amani ya Yesu. Maana yake nini? Ndio maana akasema kwenye Isaya, akasema nawapatia haki yangu, nawapatia mimi Yesu Kristo, nataka nikae ndani ya mioyo yenu. Usiweke mzigo ndani ya moyo wako. Mzigo si wa school fees, mzigo wa mtihani kesho kutwa Jumapili, mzigo si wa boyfriend na girlfriend, mzigo si wa no, wa nini si wachana nao. Hata kama hujasoma vizuri, wewe nenda kwenye mtihani, mwamini Mungu wako, nenda kwa sababu anajua udhaifu wako, nenda utafanya vizuri. Nenda. Nyimbo wasijafeli. Sasa ukiona Mzaramo anasoma, si unatakiwa umshukuru Mungu? Kwa hiyo anasema amani ya Kristo itawahifadhi mioyo yenu. Hilo fungu wa Filipi sura 4 nadhani kama mjalisoma na mnaniangalia tu hapa na mshasahau tayari. Si unaona nimwambie? Fungu la 8 ya 7. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Kule kwa Yohana anatuambia msifadhaike mioyo yenu. Hapa anatuambia amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu. Bwana asifiwe. Sasa mmeona majibu haya? Nimeona mpaka hata Jema amesema amina. Kwake pale hakuna baya, ni jema tu. Sasa wewe jaribu pale uone kama hujalia. Kwa hiyo yani hapa mmenielewa vizuri ndugu zangu. Wanafunzi, Bwana awabariki sana. Na Mathayo sura ya 11 na mstari wa 28 anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitafanya nini? Hivi unaelewa maana yake nini? Atakupumzisha mwili, akili, roho, sawa sawa na kijamii.
Amen. Amen.
Atakupa afya ya mwili, total rest ya mwili, total rest ya mwili. Atakupa total rest ya mental, your mental health. Atakupa total rest spiritual. Bwana asifiwe. Atakupa total rest social life. Hem, Jeni shika mkononi. Social life. Ukiwa na hayo mambo manne, hata ukipata magari manini si manini, ukapata ma A, utakuwa ni mwenye amani moyoni mwako. Bwana asifiwe. Yaani ukiwa nayo hayo hata kwenye mitihani, Bwana atakubariki sana. Kwa hivyo jioni ya leo niwatakie kila la heri katika maisha yenu. Niwatakie baraka za Kristo. Bwana anasema msifadhaike mioyoni mwenu, msiogope, msiwe na hofu, msiwe na mashaka. Hizi changamoto mimi nitawapa imani ya kuzishinda changamoto zote. Msijisumbue, mimi nitawapatia amani ipitayo akili zote itakayohifadhi mioyo yenu. Na amesema atakupatia mambo mangapi? Manne: afya ya mwili, akili, kiroho na kijamii. Na kwa hivyo anakuita, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nao niambie, una mzigo gani? Usiniambie mimi. Si amesema hiyo Wafilipi 4 mstari wa 6, msisumbue kwa neno, bali kwa kila neno kwa kuomba, kila neno kwa kuomba na kushukuru, na haja zenu zijulikane mbele ya Rajabu, mbele ya Yesu. Ndio maana anasema sasa, njoo, njoo mwanangu, njoo mwanangu, njoo, njoo.
Unajua siku hizi kuna mialiko mingine mimi sipendi kabisa. Eti wananiambia harusi wananialika lakini wananipa kadi ili utoe 50,000 alafu ndio uende kwenye harusi. Sasa huo ni mwaliko ama nimelipia? Mimi siwapi 50,000 hata kama ya kwangu wa mtu hawatonichangia, mimi nawapa 10,000 20,000. Kushnia. Si wewe ndio unao, kwani mimi ndio nao? Alafu unapewa kadi ya mwaliko wa harusi. Sasa hiyo sio kadi ya mwaliko wa harusi, watengeneze jina lingine. Lakini kwa Yesu kadi yake ya mwaliko ni bure. Bwana asifiwe. Bure, anasema njoo, njoo, njoo mwanangu, njoo nakupenda, I love you. Njoo. Sasa siku hizi I love nayo ina shida. Ukimwambia mtu I love atakukimbia kweli kweli. Hata saizi nikisema na walavu watasema hey, pastor amesema na tulavu. Mimi nawapenda katika Yesu.
Amina.
Bwana awabariki sana. Kwa hivyo Mungu na awabariki na watakia sabato njema. Tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akijalia tutakutana semester ijayo. Basi tutasimama tuombe. You can share.